Takriban dakika 30 au chini ya hapo. Ni matumaini yangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda vyema kwa dakika hizo. Nukta zangu ni mbili tu, sio nukta nyingi zaidi ya hizo. Inawezekana ikatimia nukta ya tatu, lakini dhamira ni nukta mbili tu. Nukta ya kwanza ni kuonesha kwa nini tunapenda sana kukumbatia vitu vya watu wengine na kupuuza vitu vyetu. Kwa nini hatujifunzi kujikwamua au kujitegua au kutoka katika shida tulizokuwa nazo na kufikia katika lengo zuri? Hatukatai kusaidiwa, hatukatai kuomba, hapana, lakini kwa kiwango kisichokuwa kikubwa kwa kiwango hicho. Ukitizama historia ya maadui hao watatu tokea Mwalimu Nyerere alivyoanza kuwatangaza kama ni maadui wa taifa, ukipiga hesabu hadi leo ni miaka ya kutosha. Haistahiki, haipendezi kuwa bado tunatafuta misaada ya kutatua matatizo ya ngozi, matatizo ya kiafya katika taifa letu. Lazima tujiulize ni kwa nini tuko hapa tulipo. Ni kwa nini tuko hapa tulipo? Ni jambo muhimu sana la kujiuliza. Inaweza ikatusaidia zaidi kuona tunawezaje kutoka hapa na kwenda mbele zaidi. Changamoto inayotukabili, hatuna ufumbuzi wa kutosha kutokana na changamoto zinazotukabili. Hili ndio jambo ambalo ni lazima watu wenye hekima walifikirie kwa upana zaidi katika safari ya maisha yao. Si vibaya kuomba, si vibaya ukaona kama kuna kitu bora zaidi wanakifanya wengine, unataka na kwako wakifanye. Lakini lazima utambue kuna ndoto yako na kuna ndoto ya wenzako. Lakini lazima utambue unapokusanya au unapotafuta kitu kutoka kwa mtu mwingine, maana yake unaimarisha uchumi wa taifa lake na kufanya taifa lako kuwa tegemezi. Unaposema tuna wasomi wazuri, tumeelimika, maana yake tutumie elimu za hao wasomi waweze kututatulia au kutuondolea changamoto zinazotukabili katika swala la uchumi, katika swala la afya. Lakini kama hatujawekeza, kama hatujajiuliza na kutafuta jawabu, tutaendelea kurithi, kutegemea, na watoto zetu na wengine wataendelea kutegemea kwa sababu tu hatutaki kujiuliza tumekosea wapi na nini tunastahiki kufanya ili kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Inawezekana usinifahamu nataka kuzungumzia nini au nalenga nini. Tambua nachotaka kusema ni lazima tujiulize kwa nini tuko hapa tulipo. Tunatakiwa tujiulize ni kwa nini tuendelee kutegemea dawa kutoka kwa watoto wa wenzetu. Kwa nini tusitumie dawa zetu zilizokuwa ndani ya taifa letu? Na kama hatuna, namna gani tunaboresha maarifa yetu ili tuweze kulisaidia taifa letu